Chairmanke budgetkaas asagii baan ku wareejini, waa dhegaysanaysiin. Kadibna wixii dhib oon qabno annaga haddaan reer Bangalnahay iyo baahideenni inaa u sheegtiin socodka maaragta baarlamaanka uu yahay, si ay ku gudbiyaan dhibaatada iyo dhibka la qabo. Way fahmaysiin aan u malaynaa inaa inigana sheegatiin, luuqad kasta inaa ku sheegan kartiin, hadday Booka tahay, hadday Ceelraar tahay, hadday Kamaguur tahay, cid kasta meeshan waa laga joogaa, hadday Katumba tahay, hadday Aqri tahay, ilaa Tula, inay dhibaatadii iyo baahida aan qabno aad u sheegtiin baarlamaanka si nogula gudbiyo, loo geeyo meeshii loo baahnaa. Inaan baahideenna Ilaahay baa oofin karaa, inayna oofin karno laisku dao. Sidaa awgeed, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan soo dhaweynay budget chair Mheshimiwa Shabiin, soo dhowo walaalkay.
Asante. Shukran, shukran wadau hai. Wale watu wa kutengeneza njia, ile idara ya kutengeneza njia, mambo ya transport, public works, housing and urbanization, na pia wanapanga mambo ya development, kama mfano hii njia ifanywe hapa ama hapa iwekwe street light na haya mambo. Wale wametengewa 432,750,000. Hiyo ni ya nini mheshimiwa? Mambo irrigation, water irrigation, environment and natural resource, wamepatiwa 138 million 500,000. Public service management, administration and citizen participation walipatiwa milioni 33. Mambo ya lands, ardhi na physical planning. Ardhi na physical planning yako vitu mingi imesemekana hapa. Kwa hivyo ile kazi wanataka kufanya wametengewa 94 million, milioni 94. Kuna Hola Municipality pia ambayo walipewa 50 million. Hola Municipality, ile municipality ile inapanga mambo ya Hola, ile kijiji, mambo ya kupanda miti, kutengeneza njia, kufagia fagia, haya yote. Total ile pesa ya county hii ya development ya Tana River County ni 2 billion 063 million 854,892. Hiyo ndio ile total ya county hii. Kwa hivyo county yetu ile maendeleo, pesa ambayo tunafanyia maendeleo ni bilioni 2.
Laba erey aan ka hadli rabo. Hadda xaashimo dadka loo dhiibay ayaan fiiriye. Waxaan arkay isbitaalada wixii loo tengee. Waxaan fiiriyey laba shay kila labadaasaan fiiriyani iyo biyaha. Maoni aan ka hadlayo biyaha, annaka lacagta ile pesa imetengewa kama ni wa Tana River mzima, hiyo pesa ni kidogo. Moja ni hiyo ya hospitali, kama hiyo yote ni wa Tana River mzima, gadaal iskugu noqda. Maxaa yeele waxaan ininku baa keenaysiin, ininku baana moodinaysiin. Meesha ida dib iskugu noqda, urekebishe. Ile mimi nasema, ile mtu ajui Kisomali niliongea, ile pesa imetengewa maji, hiyo pesa ni kidogo, murudi nyuma. Ile pesa imetengewa hospitali, kama ni wa Tana River mzima, hiyo pesa ni kidogo, mrudie tafadhali sana. Mimi yangu ni hayo.
Budgetka loo qoondeeyey livestock, qoondeeskaas waa haddii la helayo way fiican tahay. Anaga maxaa nahay? Xoolo dhaqataanahay, geel, ari, lo, hata dooray. Waxaan maqlay hadda budget oo loo qoondeeyey livestock, loo qoondeeyey oo daawe ah oo xoolihii dhaqaalahooda ah. Ilaa su-aalka meesha ku jira maxaa waay oo raba inay MCA-yaalka marka ay tagaan meesha parliamentooda ay tagaan ay ka hadlaan arrintan may soconi budgetkan. Hadda cudur baa bilowday, beerfuur, aryaalaha oo dhan way jirini.
Habari.
Kulli ariga oo dhan xeeruu ku jiraa, salaad ma lama foofiyo. Hadda inta hadda yaaqirida inta hadda garto aryaalaha hadda maxaa bilaabay? Barfuur baa bilaabay. Geel asagana hergeb ayaa asagana ayaa hadda cudur baa bilaabanaya. Qoondeeska hadda lacagta aad livestock aad sheegteen veterinary maba aragno anag.
Horta budgetkan nooguma horeyso had in public participation lagu sameeyo, nooguma horeyso. One, wax aan ka intifaacsanana ma jirto reer Bangal ahaan. Dhibkeenna waxaa waaye wax waa noola keeni, laakiin xag umaa lagu bursanaya. Waxaan rabnaa annaga budgetka maxaa laga rabaa haddii nala dhaho, kolley dhagax taabasho iyo totooma waa iskugu mide. Waxaan rabnaa extension of this maternity, kitu ya kwanza. Number two, Bangal horta meel public gathering ma qabto. Geedkan aan hoos fadhino waxaa iskale Bangal dispensary iskale. Hatuna mahali pa public gathering hii Bangali. Mara tunakaa pale kwa mahotelini tunaweka vumbi chakula ya watu, mara tuko hapa kwa mahali ya Bangal dispensary, mara tunaenda Bangal primary tuna interrupt learning processes there. So we don't have specialized or public gathering in this Bangal. Number two. Number three, kuna mambo ya masoko. Nasikia mambo mengi ya mifugo yanatajwa hapa, mara sijui ni bench, mara sijui ni nini, mara ni cattle dip. Bangala hatujawahi tangu hii ardhi na mbingu iumbwe na hii devolution ikuje, hatujawahi sikia mambo na cattle dip hapa Bangal, hatujawahi sikia mambo na veterinary hapa Bangal. Tunashangaa leo mnatuuliza tuwafanyie nini, lakini hata hivyo tunataka hapa Bangal at least hii soko yetu ikuwe ni improvised at least, na si kwa vijiji, si ya plot ya mtu. Mtu anapewa pale, anapeleka ng'ombe yake pale, at least aende kuuza kwa plot ya mtu. Tafadhalini, tunataka at least mahali ambapo soko yetu itakuwa ni ya watu ya Bangal wote, si ya mtu fulani, si ndani ya town, at least ipelekwe kando na town. Hapa ni ndani ya town, ng'ombe zinaletwa, mbuzi zinaletwa, chakula zinachafuka, matope yanaitwa nini, ng'ombe yanachafua ile chakula zetu yote. So ndio tunasema at least hii soko iondolewe hapa ipelekwe mahali pengine, ndio watu wa Bangal at least tuwe. Alafu kitu cha pili, kuna wamama wenzetu wako hapa chini ya wanauza maziwa hapa. Hawa watu wetu, hawa mama zetu wanatatizika. Mtu mwenye anaondoka asubuhi saa 12 nyumbani, anakaa hapo nje, anakaa hiyo jua yote mpaka usiku saa 3, na anakaa tu hapa, gari linapita, miguu ya watu zinapita, unaona. So wako na shida, tunataka at least wajengewe shed ya kuuza hii maziwa yao. Cha tatu. Cha pili, cha nne, tuko na vijana wa bodaboda. Shed ambayo tumejengewa hapa, kuna mama mwingine alitujengea, lakini serikali ya Tana River County Government imetushika kwa mkono ya kulia, imetushika kwa mkono ya kushoto, si kulia. Hii mkono ambayo wametushika nayo saa hii tunaambia, tunawaeleza nyinyi MCAs wetu, tunataka serikali hii itushike kwa mkono ya kulia, hawa vijana wetu wajengewe sheds, at least wanaweza kaa. Saa hii tuko na shed moja peke yake Bangali, boda boda ni zaidi ya 300 hii Bangali, hakuna mahali wanakaa. Cha tano, kila wakati huwa tunasikia mambo na kuhamishwa kwa polisi, mara sijui nini. Tunasema hivi, county government wakihamisha hii polisi yetu hapa, tunataka hapa ikue ni public gathering, hatutaki ikue ni mambo mengine. Kama hatuna mahali pa public gathering nyingine, hapa ikue. Isipoondolewa, wacha afadhali ikae.
Polisi kae.
Afadhali polisi wakae kuliko ijengwe vitu vingine na hatuna usalama, hatuna mahali pa public gathering.
Polisi kae.
Ikiondolewa ni public gathering ifanywe. So hiyo ni ya nne.
Tano.
Ya tano, si ndio? Ya sita, tuko na shida na mambo na sports. Sports and gender. Mambo na sports.
Sema ile ofisi mimi nashikilia, mimi ni board advisor in this Bangale board advisor, Bangale Football Federation board advisor ni mimi. Hawa vijana yetu wametatizika na hii kiwanja. Hapa kiwanja enye tunachezea ni ya Bangale Primary. Fence imepigwa. Kila siku ni kuvutana na mwalimu. Tunataka mahali ambapo at least it is accessible na tunaweza fikia. So tuko na kiwanja moja huko Baldos. Sasa mi nashangaa wakati tukipeleka kiwanja huko, unatuambia tuende tucheze mpira, tuogelee hiyo swimming pool, ama unatuambia nini? What are you telling us? Sasa tumeonelea sisi kama Bangale Football Board, hiyo kiwanja imewekwa karibu na hiyo dam, haifai na haifai kabisa. Hiyo maji ni yetu na ni uhai wetu, hatutaki iharibiwe kamwe. Ndio kila siku tunavutana na mwalimu hapa, anatuambia county imewajengea kiwanja huko, na sisi tunakataa, tunaambia hatuendi huko, kiwanja ni hii, ni hii na ni hii tutachezea. Tafadhalini, tunaonelea sisi pia vijana watengewe kiwanja, wajengewe na at least tuwe tunachezea mahali fulani.
A healthy budget inakuanga 40% to 45%. 30% hiyo ni kuumiza sana economy ya Kenya na kuumiza wananchi. Recurrent ya 70% ni ngumu sana kwa budget, inakuanga ngumu sana. Recurrent budget inafaa kuja from 60% to 62% kama healthy budget. Nilikuwa naomba in total hiyo kitu ipunguze from 31% ambayo sasa naona kwa development, ijaribu kusonga mpaka 40%. Hiyo tu ndio mimi naongezea.
Hivyo ndio mkia county ni Bangale, kwa sababu iko na soko kubwa sana, so lazima Bangale ipate maendeleo kama wengine. Leo nafikiri county wamepitia hapa, walifanya public participation, mkatoa maoni yenu. Leo sisi tumekuja ile maoni yenu ambayo mmepitisha, tuangalie hiyo pesa kulingana ile pesa umetenga ni sawa kweli? Naona mmefahamu, wengine watoa maoni mzuri sana. Wengine wanasema hii pesa tourism ni kidogo ipeleke, ni kubwa sana ipeleke kwa health. Na katika serikali ya county ile amu ambayo iko muhimu sana ni health, ambayo ni afya mmesema, maji na elimu. So elimu pia tuangalie, tuongeze pesa pale. Hii pesa wanasema tourism na nini, ile njia nataka kutumia pesa ambaye haionekani ikuliwe. Kwa hivyo tunataka ile pesa ambayo ikifanyika kazi ionekane. So kwa hiyo maoni yenu nasema asanteni, tutakuwa na nyinyi.
Annaga maxaan rabnaa inaan ogaatiin, aan idiin sheegno budgetka markii noola keeno, maxaan dhahnaa annaga dadweynaha matalna. Markii qof lasoo doorto, dadkii soo doortay buu matalaa, saas maahan? Marka annaga markii la keeno budgetka waxaan dhahnaa maya, waa ilaa dadkiina soo doorta aan u tagno, aan dhahno arrintan maxaa ka qabtid, maxaa ku dari kartiin, maxaa laga goyni karaa. Marka arrintaa ina keentiin, taasaan annaga garab siinayna, waxaasaan moodinayna. Sababtaas maanta aan u joogno oo meeshan aan u imaanay arrintaas wey. Marka in badan waad ku mahadsantihiin sidaa u imaadeen, aa codka uga dhiibateen, waad ku mahadsantihiin. Safar kalena haddana meel kale baan ka dhigayna. Keli maxaan rabaa inaan gadaal ugu noqdo arrimahan daawooyinka, maxaa la caafimaadka, biyaha, waa arrimaha devolutionka mise countiga in badan la rabo dadka in laga caawiyo. Maxaa waa budgetka weyn oo countiga imaado, wax weyn oo dadka laga qabto oo lala qabto, dadweynaha lala qabto, waa intaas. Marka waxaan rabnaa insha Allah hadduu Ilaahay rabo, safartan iyo safarta hore isku mid maaha. Ninka meeshan istaago oo dhaho afka nala daalina, markaan ni imaano public participation aan igu yeerno, ha daalina, hadhihina hadda waxan waa wixii ber hore la samayn jiray, annaga ma imaanayno. In badan hadday meesha fadhina waxaan dhahnaa sewa reer Bangale. Markay saa tahay, intan kuraasta maanta ku fadhida taasaa u fiirsaan, waa rag dhalinyaro ah, waa ragga maanta shaqo inuu diyaar u noqdo dadweynaha iyo dalka iyo dadki inuu u shaqeeyo, la shaqeeyo rabo annagana. Marka ma ogolaanayno, mana ogolaani doono inay budgetka aan moodino inay ninka maanta maoni intii nigala qaado wixii arrimahana ay moodaan wax aan igala qaban wayn, ma dhici karto. Ninka walaalkay Jibriil waa kan, waa nin dhalinyaro ah. Ninkan ma arkaysa, ninkan ku dhiga hadda waa idin sheegay, hadhow hadhina reer Bangale maan noo sheegin. Nin rag baad haysatiin, wiil fiican baad haysatiin oo dantiina iyo arrimihiina dhanba maxaa la mar walbaba iyo waqti walbaba waa laga soo cawaaday. Hataa mar wuxuu yidhi hataa cashuur aan bixinaa, saas maaha, lama heli karo, lamana arki karo.
Markay saa tahay, waqti walbana arrimihii Bangal aad buu u tixgeliyaa. Arrimihii Bangal maanta oo dhanba muxuu leeyahay Bangal, Bangal, Bangal. Arrimaha biyaha wuu ka hadlaa, arrimaha isbitaalka wuu ka hadlaa, meel uu ka hadlayna ma laha. Marka county government maalinteeda uu lahay waxba nooma qabanaysaan, maxaa la ii sheegay, cashuurtana waa naga aruurisaan, waxbana nooma qabanaysaan, intii yareed waxoogaa isbeddel soo min arkin. Marka insha Allah hadduu Ilaahay rabo, ninkan walaalkay mar walbo iyo haddaba ninkan ku dhega, ninkan ilaa asaga uu ritaagariyo, ninkan hasii daayina ilaa asaga u dhahdo ritaagariyo.
Tumesikia kuhusu maji. Maji tulikuwa tunajua shida ya Bangale, na mara mingi sana ndugu wetu alikuwa anaongea, na vile mzee Dube amesema, sisi tukiwa pande hii, sisi ni mandugu kabisa, tunashikana, hii timu inashikana pande hii, hatuna tofauti hata kidogo. Na mara hii tumeingia tukasema ni lazima watu wetu wafanyiwe kazi, na insha Allahu kazi mtafanyiwa. Kuna swala moja ambayo mzee ameongea, mambo ya ardhi. Mambo ya ardhi kidogo katika sheria, katika upande wa katiba kuna kitu inaitwa boundary. Hiyo sheria iko kwa serikali kuu katika kitu inaitwa IBC. Wale watu wanaitwa IBC, wale ambao wanafanyia watu kura, ndio hiyo sheria iko chini yao, wao ndio wanakaa. Baada ya miaka 8 sheria inasema lazima kuwe na review, yani inakuja inaangaliwa mambo boundary. Lakini nafikiri tuko miaka 10, tunaelekea miaka 16, hiyo kitu haijawahi fanyika. Ndio sababu tunaona kila wakati boda ya Tana River inakuwa na maneno. Tukienda upande wa Ukambani ni maneno, tukienda upande ya Meru ni maneno, tukienda upande ingine ya Garissa kuna maneno, tukienda Kilifi kuna maneno. Lakini mimi kitu moja ambayo ninaomba, si tuko na wazee hapa, si mpaka yetu tunajua mambo ya ardhi, tutakuja tutatembea ile part ya county ni kitu inaitwa community land. Community land ndio kitu ambayo tutakuja kuanza nao, na county iko tayari, inshallah tutakuja pamoja tu nini, lakini ile ingine tutasukuma wabunge wetu ndio tujaribu kutoa mpaka yetu mahali iko. Tumesikia mambo ya public gathering, ndugu yangu ameongelea, nafikiri mheshimiwa amenote ataongelea mambo ya wanawake ya maziwa, tumesikia bodaboda, tumesikia upande ya sports, ndio nilikuwa nataka kuuliza ule, sijui kama ameondoka. Ako wapi Mohamed?
Niko hapa.
Hapo ulikuwa umesema pale wakati iliwekwa, kwani hamjajulishwa?
We were not consulted.
So hiyo ndo sababu county, serikali wamekuja, sheria ya Kenya imeleta kitu ambayo inaitwa public participation. Public participation iko katika sheria ya Kenya. Kwa kila chochote ambayo inatakikana ifanyike katika hii ward ya Bangale ni lazima mkaji ahusishwe. Wakati kitu inakuja bila MCA wenu kujua, bila nyinyi kuambiwa, muko na haki ya kusimamisha hiyo kitu. Kama siku ile mungesimamisha hiyo nini pale, hiyo uwanja, mseme sisi hatutaki hapa, tunataka mahali fulani, ni lazima mtatengezewa hapo. Kwa hivyo mradi ikiletwa hapa, mkiona hiyo mradi haitawafaa hiyo mahali ambayo serikali wanapeleka, bila idhini yenu, mko na haki ya kusimamisha hiyo mradi mpaka mwakilishi wenu ajue, sababu yeye na nyinyi ndio mtajua ile mali ambayo inawafaa. Sasa hiyo ni pesa ya serikali imepotea bure. Nafikiri sisi tuko katika komiti ya budget na kuna komiti ambayo inachunguza pesa ya serikali vile imetumika, inaitwa Public Accounts and Investment Committee. Tutajua ni kwa nini hiyo pesa imewekwa mali ambaye haistahili. Anil ameongelea mambo ya budget recurrent. Kuna kitu inaitwa recurrent. Hii recurrent si ya mshahara peke yake, kuna kununua vitabu, kompyuta, magari, hiyo inaitwa recurrent. Lakini hata sisi katika hii budget tumeulizana, katika sheria inasema Public Finance and Management Act, ile hali ya sheria ambayo ina kwa matumizi ya pesa, ile ambayo inahusu matumizi ya pesa serikali, inasema development budget, pesa ya mradi ya maendeleo isipungue 30% Ya pesa yote ya county. Sasa sisi tumeanza kutoka wakati wa Usendado mpaka saa hii, bajeti yetu mara hii ya development ndio imefika 30, 30, 31. Mbeleni ilikuwa inacheza 30 peke yake. Na wakati tulianza, wakati ya Usendado, pesa ya kaunti ya Tana River ilikuwa bilioni 3, akatoka ikiwa 3.6 billion, na saa hii tuko na 7 billion,
Almost 8.
Almost 7 billion. Tuko na 7 ngapi? 7.9 kitu kama hiyo. Lakini sasa hii ujue kuna conditional grant ndani, lakini ile pesa yetu halali ambayo sasa tunajua ya kaunti ya Tana River ni bilioni 6 milioni 990. Hiyo ndio kitu iko, lakini kuna kitu inaitwa conditional grant ikiongezwa ndio inakuja bilioni 7 na kitu, karibu bilioni 8. Sasa kutoka wakati ilikuwa bilioni 3 mpaka sasa tunaelekea bilioni 8, bado development budget ya Tana River ni ngapi? 30. Kwa hivyo hiyo tumeongelea Nil, na nashukuru sana unaangalia vitu mzuri, na tunataka vijana muangalie na mfahamishe wazee pia. That is why tunataka katika public participation, wakati public participation inakuja, muitane vijana mkuje hapa, nyinyi ndo macho ya hawa wazee, muelimishe. Alafu kuna kitu sijasikia mkiongelea hapa, kuna mambo ya pending bills. Wale watu walikuwa wanadai ama amudai nyinyi watu wa Banga?
Wengi wengi
Eh?
Wako.
wengi.
Watu eh? Mmechoka? Msichoke.
Tumenyamaza, alafu tumechoka, tumenyamaza.
Msichoke tafadhali. Na msichoke. Sasa pending bills hapa imewekwa ya kulipa mapesa yenu shilingi milioni 337 954 ndio imewekwa katika pending bills. Lakini katika hiyo pending bills juzi tukikaa, mimi nilikuwa katika ile county assembly ya pili, miaka 5 tulitenga shilingi bilioni 6 530 kulipa madeni peke yake. Tumelipa madeni bilioni ngapi? Bilioni 6 milioni 530. Madeni ambayo kwa wingi wao hata hakuna. Hakuna za. Sasa juzi wakati tuliletewa budget inaitwa supplementary budget, bajeti ya ziada. Unajua wakati unatoa hii budget kuna mahali inaenda watu wanatumia pesa inaisha. Alafu kuna department ingine bado budget yao hawajatumia. Sasa inaletwa supplementary budget ndio waseme tunatoa pesa fulani kwa hii budget kwa idara fulani tunaweka kwa idara fulani fulani kwa sababu fulani fulani wametuletea. Sasa walituletea hii mwaka tuliwekea 777 million 2022-2023 ambayo budget yake itaisha mwezi wa 6. Tuliweka milioni 774 walipe pending bills. Lakini tukiwa huku tunasikia watu wetu, watu wanalalamika hakuna pesa imelipwa. Sasa juzi katika hiyo supplementary budget walisema wanataka milioni 195 ya kulipa pending bills. Tukauliza hii milioni 774 mumelipa kampuni gani? Watuletee kampani ambayo imelipwa katika wiki moja, hawajatuletea. Sasa tumetoa ile milioni 195. Na saa hii tuko na mikakati sisi kama komiti tumesema budget yoyote ya pending bill hatutaweza kuweka mpaka tuandikiwe ni kampuni gani inalipwa, imefanya kazi wapi. Hiyo ndo kitu sahihi tunataka kuweka. Bilioni 6 na milioni 530 sio pesa kidogo. Hiyo ni pesa mingi sana jamani, na watu bado wanalia. Kwa hivyo mkuwe na imani ndugu yangu, msichoke. Mara hii tunataka Mheshimiwa Jibril ako hapa, wale watu wa Bangale wote ambayo wanadai, na unajua faili yako iko, unajua faili washapoteza, wengine ishapoteza huko county. County wanaangalia faili hivi, wanatoa makaratasi, wanajilipa, wanatoa makaratasi. Lakini wewe kama uko na faili ama umefanya kazi na kazi yako inaonekana, kuja kwa MCA wako, kuja umwambie mimi nimefanya hii.
Pay. Sawa.
Si kawaida mtu anapewa awarding letter.
Kabisa.
Awarding letter unajua haikai huko, wewe ndio unakaa nao.
Lete awarding letter kwa MCA, sisi tutahakikisha kwamba haki ya kila mtu wa Tana River itapatikana mara hii inshallah. Ukuwe na imani namna hiyo. Kwa hivyo yangu nataka niwaambie tu ya budget ni hiyo, pengine tutarudi tena kufanya mambo mengine ya maendeleo, lakini ile kitu muhimu zaidi ndugu yangu ni tushikane, twende njia moja na mambo ya amani. Amani ndio kitu muhimu, tuishi pamoja, tujue kwamba shida ya Bangale ambayo itapata mzee Sugal itakuwa imepata mzee Dube. Tujue namna hiyo, tuishi pamoja, tukiwa na sauti moja ndio tunaweza tafuta haki yetu.
Mambo ya madawa hospitalka laga hadlayo, hospitaalka dhaare waxaan u malaynay horta wax oo dadka o dhan uu kula qabo, anna keli ma qabno. Dhaarta wasiir caafimaadda waan isla fariisanay daraada ugu dambeysay, ani iyo Mheshimiwa Qodhobo. Dadka maxaa malayn health dadka ku jira saddexdeen inaan ku jirnaa umalayn. Waan isla fariisanay, waan weydiinay daawo arrinteeda, waa la gedgediyey. Isbitaalka waan la socdaa sidaa badan. Had markii lii keeno oo cillado ka socdaan xagga isbitaalka liidho, maamadii bannaanka ku dhashay, nin baa bannaan ku dhintay, bandol lama hayo, hataa dhakhtarin si intaa u tagta u qaylin karto male, sababta wax u imaadaad og tahay male. Dhibkana ayagana maaha, anigana mi'i, waa dowladda. Marka qofkii hadda dadkeen waxba fahankii iyo maaragta iyo wixii baa ka maqan, way ku imaanaan, waxay ku dhahayaan isbitaal daawa nag lama siiyo, isbitaal lama furo, eblay bannaankay ku dhashay. Markaan soo galayay laba sariir ayaa yaaleen, mid way hallaabsaneen, mid kalena way jirtay. Afar sariiraan had ku soo darnay intii hadda aan soo galnay intan, afar sariiraan ku soo darnay. Midda kale waxaan ka hadlnay ambalaasyaashaan ka hadlnay. Ambalaas hasha xabaa jirta taana naftaran Madhogo taalla, way hallaabsan, way hallaabsan tahay. Wasaaraddii waan la hadalnay caafimaadka, ambalaasta ha la kiciyo, Madhogo iyo Bangal ha u dhexayso. Aniga mheshimiwa waxaan isku haysanaa fallo hala soo hagaajiyaan dhahnay bilahan dhexdooda Bangal iyo dhulkan Ceelraar iyo Kamaguur ilaa Ruqa ilaa Xasaaqo, dhulkan aniga iyo ninkan awood kale lama hayo. Waana la yeeli karaa in mid mid nin kasta mise laba laba ambalaas loo gado, laakiin dowladda annaga ma lihin, dhibkana waa ininka.
Saas waaye.
Dhaare mheshimiwa waxaa ka hadlay Odabo supplementary budget markii la keenay 190 milyan la keenay. Waan gegdidina, waan isweydiinay, nimo lacagtan aan bixinayn markaan mootino yaa hel rabaa? Nin magac islaam aa la siin rabaa, wax kale iska dhaaf, magac islaam wato maya. Maxaan ugu mootinaynaa gaalkan? Waan isweydiina, waan wareejina, waxaan dhahnay kac, naagta wasiirta noo imaato, waxaan dhahnay kac tag kambuniyaashaa siin rabto oo lacagtana usoo qoondayseen keena aan isla aragnay. Waqti anaga intaan account gelin, aniga kula hadlay contractor ahaa, 9 bilyan, 6 milyan, 8 milyan, 7 milyan, mheshimiwa Qodhobo intaasoo kale ka maqan. Ninkan asagana contractor waa intaasoo kale ka maqan. Iska dhaaf bulshadii kale u adeegayne, annaga ma soo qaadan wayne, waxaan inay soo qaadan maya. Waxaan dhahnay kac kambuniyaasha aa rabto inaad siisiin 190-ka milyan keena.
Mohamed.
Siday nooga tagtay hataa dib dambe may noogu soo laamin. Aan saas mi ahaa, aan isla wada wayno, aan isla wada wayno. Waan ridnay budget ee lacagtii 190-kii milyan waan ridnay. Wixii kaloo daawa daawa iyo waxaan daawa daawa la leeyahay kudi wax waa program ay wataan, ma waxa kaloo la qaban rabo meesha masi weyn ma jirto. Wixii kale maan mootina, taas saasaan ku ridnay. Waxaan u malaynay Bangal haddaan nahay wax yar haddaa heshan waa lagu shukriyaa. Hadda ninkii wax yar ku shukrin waayo wax badan kuma shukrinayo. Runtii annaga waqtigii nala soo doortay ilaa hadda haddaa fiirsin MCA haddaan nahay waan dhibaataysan anaga nafteen. MCA-yaashii hore aad bay nooga fiican yahay xagga dhaqaalaha markii la dhaho. Annaga ninkan soo galay xaajigan oo national governmentan ka hadlaya, ninkii Ruto ah, si fiican buu annaga noo xaaqay, madaxuu noo xiray. Hadda waad maqasheen ama wararka ninkii wax horhayo oo la socdo social media iyo raadiyo wax dhegeysto, MCA Kenya dhan aa qaylinaya. Kenya dhan maxaan ku qaylinaynaa? Boqolkiiba hadda lacagta annaga aan qaadano mishaar ahaan nala siiyo waa 86,000. Waan sheegi dadka in loo sheego, mishaarta annaga qaadano waa 86,000. Waa mishaarta MCA ay qaataan ragga meesha fadhaan daraa kuusan gawaarida wataan.
Kenya hadda waxaan u malaynaya baarlamaanyaha qaarkood 47da county baarlamaanka sida u badan waa la xiray. Macquul maa inay ward lagaa soo doorto, wardkii laga soo doortay uu tuula ka bilaabanayo, uu Bisaargeysa ku dhammaanayo, oo ilaa Ceelraar ilaa Kamaguure, oo adiga indhaha ay yihiin, oo la rabo inaad u doodo, kii dhinta aa xabaasho, kii jiran aa soo booqato, kii aroosa aa kaalmayso, inaa wax kasta kula dhex jirta la rabo, kan baahan inaa wax siiso. Mishaartaada intaa ee tahay may noqoni jaarsa ishidaati. Had waxaan ka doodayno waa ward development in nala keeno, inay mashruuc annaga noo xilsaaran nala siiyo, inay mishaarteena lagu daro. Markii nala soo doorana hami badanaa nagula lahaa dadka, been badanaan sheegnay. Dadka qaarkiis markaan keenay waxaan dhihnaa qandaraasaan kusin, Maxamed qandaraasaan kusin, qandaraasta anaa haysan, asaga maxaan siin? Hal shay uma anag awood u leenahay waa arrimaha bursary. Bursary waxaan u malaynay shalay saan u bixinay, waad aragteen haddaan reer Bangal nahay. Markaan soo galay cunug form one aaday oo wardkayda ka imaado, cidduu rabo ha noqdo, hataa kuwan jariirta nala degan ha noqdaan, cunug form one aaday oo wardkayda ka imaado oo hadda daraad ilmihii soo bogane oo free ku aadan iskuul ma jiro. Hadduu jirana hal cunug waa leeyahay, laakiin ma jiro saan dareensanahay. Hadduu jiro cunug form one bogay last year oo form one iskuul aaday oo lacag geeyey, lacag iskuul ka bixiyey, ma laga yaaba in la helo? 90% ilmaha dhiganayan Kafi Secondary School, 86 cunug yaan hal mar ka shubay hal sana. Ma aha wax hal mar eh, hal sanaan ka shubay. Amaana dhowr iyo 80 iyo dhowr cunug hal maraan ka shubay. Bangal Secondaryna sidoo kale. Kadibna waan usii shilimeeyey wixii kaloo soo haray ilmihii dhiganayan form 2, form 3, form 4, waxbayaan sii karna waan siinay. Marka waa tillaabo isbedelay, waana cusubnahay. Ninkii laga tagana raalli ahow, waa ninaan ii imaana laga yaabo inin iskuulkiiba aan intii la tagay ama register inoo imaanin, laakiin siday u badan yihiin 99% form one, annagoo fiirinaynin color, annagoo diin fiirinaynin, annagoo suurad fiirinaynin, sidaan awoodi karnaan oga bixin. Midii oo walaalkay uu ka hadlay shed iyo public gathering iyo waxyaalaha caafimaadka iyo iskuuladii waxa markaan soo bogno, waxyaalaha waxaa jirtaa qaarkood oo sports iyo markaa gaarto waa ziyaada way. Runtii dowladdan ku jirno markii loo fiiriyo waa arrin loo baahan yahay, aad aad loogu baahan yahay ilmaha inay baloon ciyaaraan. Markaan soo galay league baan dhigay meeshan, waanjada macalinku u dhiibay baan kala hadlay. Cunuga markuu soo kaco uu dhasho, Ilaahay wuu awoodaa asaga inuu maxaa la dhihi jiray marka ayd ka hadashiyo uuna socodsiiyo. Annaga waa cusubnahay 5tan sana. Komitiyaasha hadda aan ku jirno oo baarlamaanka waa 19 komiti. Intaan baranayno 5ta sana waa inagu dhammaanay, iska dhaaf annaga aan shaqaynay. 5tan sana waa un barasha. Haddaa isoo celisin alxamdulilah, si fiican hadaa un barto waxaa dhow dambe meelaha lagagala aagalo. Haddaa isoo celin waaseen nin cusub aa keentin, gacantiinaan ku jiraa weli. Sama garan oo asagana barashada markuu barto asagana kuwan lakin barasho baa lagu jira ilaa nolosheena ka dhammaanaysa. Marka taas waa tan ugu dambaan umalayni.